Na mtazamaji, hujambo popote ulipo na karibu katika makala yetu ya siasa siku hii ya leo. Ni wakati ambapo siasa ya taifa la Kenya limeweza kukumbwa na hisia za tanzia, majonzi kila upande, wakizidi kumwomboleza kinara wa chama cha ODM hayati Raila Odinga. Tuko naye Geoffrey Tiang, tutakuwa tunazungumzia tu kuhusiana na maisha ya Raila Odinga. Raila Odinga alikuwa kiongozi aina gani katika humu nchini na ni pengo lipi ambalo atakuwa anaacha katika siasa la taifa la Kenya? Karibu sana Geoffrey.
Asante sana.
Kwanza tuanze baada ya taarifa za kifo cha Raila Odinga kuweza kutangazwa siku ya Jumatano.
Naam.
Uliweza kuzipokea vipi taarifa hizi?
Kwanza wacha nipeane rambirambi zangu kwa familia na jamii yote ya ODM kwa kumpoteza baba wa taifa, kiongozi shupavu, mzalendo, amekuwa mwanademokrasia. Jambo hili limekuwa pigo sana kwa nchi letu la Kenya. Ukilitazama vyema, Raila amekuwa kiungo mzuri sana, amekuwa mtetezi. Yeye peke yake amekuwa mstari wa mbele kuweza kuunganisha taifa. Kutoka kwake, hili ni pigo kwa sisi wa Kenya wote.
Ni pigo kwa kila Mkenya.
Kila Mkenya, hii ni pigo.
Tumeweza kushuhudia akiombolezwa sehemu tofauti tofauti humu nchini. Ni nini haswa ambacho ukisikia jina la Raila Odinga likitajwa, ni nini ambacho unamkumbuka nacho, unamhusisha na nini haswa kinara huyu Raila Odinga?
Kwanza tukiangalia freedom ambayo tuko nayo, demokrasia ni Raila.
Mm.
Raila ni brand wa demokrasia. Mimi nimemjua Raila Odinga nikiwa mtoto mdogo sana. Nilianza kufuatilia siasa zake wakati alikuwa anapigania mambo na multipartyism.
Mm.
Ukiangalia the way amementor watu, hawa viongozi wote wamepita katika mikono ya Raila Odinga.
Mm.
Raila Odinga ni mtu ambaye ukiangalia taifa limekuwa likimtegemea. Kwa upande wa demokrasia, yeye ametupatia freedom of speech, jinsi tunavyoongea. Unajua wakati wa Moi hakuna mambo hatungeweza kuyaongea kwa sababu kulikuwa hatukuwa na sheria ya kutupatia uhuru.
Naam.
Wakati amekuja ile 205, tukija kupata referendum 2010, Raila amekuja, amekuwa mstari wa mbele kuleta at least kuhakikisha kwamba kuna mambo na majimbo.
Naam. Naam.
So tukiangalia ugatuzi ambayo tuko nayo sasa hivi ni Raila Odinga.
Mm.
Tukiangalia jinsi ambavyo mambo ya maendeleo yanakuja katika grassroots, manake wakati ile ilikuwa ni lazima uwe unaenda kwa president unampigia magoti ndiposa ile eneo lako, eneo bunge lako lipate maendeleo.
Naam. Mhm. Lipate maendeleo.
Lakini sasa hivi ni guarantee kwa sababu ya ugatuzi, mambo ambayo ni ile tu tunaomba Mwenyezi Mungu asaidie now that ametoka kwa kupitia kwa ugatuzi ambayo baba ametuachia, ili viongozi ambao wako katika ile nafasi waweze kuhakikisha kwamba wameimplement ile katiba.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Baba amekuwa ni mtu ambaye ni mpenda amani.
Mhm.
Ukiangalia 2007 wakati alikuwa anagombea kuwa president 2007, Ruto alisema baba usiachilie, lakini kwa sababu alikuwa ni mtu wa utu, ni baba, aliona ni watu wanakufa, akasema hapana.
Naam. Unasema kwamba hakuwa mbinafsi.
Taifa hakuwa binafsi, baba aliweka taifa mbele.
Naam.
2013, 2017 baba alipita kura clean, lakini aliibiwa.
Mhm.
Hiyo kila mtu anajua Kenya.
Naam.
Alishinda Uhuru. Hata baada ya matokeo kurudia, ukiangalia vyema sana, hata mashini yalikuwa yanazidi kuhesabu, kumaanisha kulikuwa na ufisadi ilifanyika, lakini baba alisusia ile uchaguzi. Hata wenye serikali ambayo ilikuwa on the spot, on the seat wakati hiyo kina Uhuru Kenyatta waliweza kujibia wenyewe.
Naam.
So hii inamaanisha kwamba baba huweka taifa mbele.
Mhm.
Mambo masuala ya chama, masuala ya mambo yake mwenyewe kibinafsi yanakuja mwisho, lakini yeye amekuwa kuweka nini taifa letu mbele.
Mhm. Chama mbele. Naam.
Amekuwa ni mtu ambaye anahakikisha kwamba kila mtu anapata nafasi ambayo ya kuweza kuenjoy ile fruits ambazo zinatoka katika nchi yetu.
Mhm. Naam.
Sasa hivi baba ameondoka, tunaelekea wapi? Hii inamaanisha ya kwamba viongozi ambao wako, especially rais wetu, ni mtu ambaye ako tayari tena kuendeleza legacy ya baba. Ataendeleza yale maono ambayo baba alikuwa nayo, because yeye ndiye ametuliza wakati Gen Z wameamka, baba ndiye alituliza nchi. Hii ina maana ya kwamba now that baba ametoka, chochote kikitokea nchini, ni nani atatuliza ile joto?
Ndilo swali ambalo Wakenya wanajiuliza. Nimeweza kuona kule katika mitandao ya kijamii jinsi umati wa watu umeweza kuvamia uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Mwili wa Raila kutoka Jomo Kenyatta unapelekwa pole pole, umati wa watu umeweza kujitokeza. Watu wanajaribu kutuliza ule umati, maafisa wa polisi wameweza kulemewa na nguvu. Kuna mtu mmoja akasema kwamba yule ambaye anaweza tuliza tu huu umati yuko katika jeneza amelala. Je, kuna wakati ambapo tutafika Kenya itakuwa na yule kiongozi ambaye anaweza ambia watu tulieni na watulie?
Sasa hivi Kenya imebaki mayatima.
Na ukiangalia jinsi, hata ukiangalia kwa Luo Nyanza, wao walikuwa wanategemea baba.
Naam.
Maanake kule Kisirani ilikuwa kule, kila maandamano baba akisema wanaamka, wanajituma kwa wingi. Lakini sasa hivi akisema kesho sitisheni, ama akisema sitisheni, wacha tuweke taifa mbele, unaona ile eneo linasimama.
Naam. Naam.
Ukiangalia Nairobi, baba alikuwa ana control 70% ya nchi. So hii inamaanisha ya kwamba kutoweka kwa baba inaenda kutupatia tena nafasi ingine ya kurudi kwa square one.
Naam.
Hawa viongozi ukiangalia Nyanza, saa hizi kuna viongozi kama kina Kaluma hawako ground vile, kwa sababu watu wanaangalia, hata wale wanaangalia hawa ni viongozi ambao tuko nani, baba tu alikuwa sawa. Saa hizi kuna kijana ameamka ambaye ni Babu Owino, amekuwa mentor na baba, lakini itamchukua kile kiatu ambayo baba amewacha ni kubwa zaidi, kupata mtu ambaye atakuwa mjasiri, kupata mtu ambaye atakuwa ameweka taifa mbele, kupata mtu ambaye atakuwa anasema ya kwamba wacha tu protect nchi yetu, wacha tugawane mali ya nchi iende sawasawa katika kila region, itakuwa ni tofauti.
Naam. Naam. Naam.
Ukiangalia kama ndugu wetu ambaye angekuja kusimama katika mlima Kenya, ndugu yetu Gachagua.
Gachagua.
Gachagua ukimwangalia siasa ambayo anapiga, yeye anapiga eneo la mlima Kenya, hapigi eneo siasa la taifa.
Naam.
Ukiangalia Kalonzo, Kalonzo bado hana ile nguvu ya kuingia katika hizi eneo zingine apart from Ukambani, huku eneo za nje hizi hajashika.
Naam.
Baba alikuwa na control part of a fraction of Central, popote anaingia anavuta umati, lakini sasa hivi ukiangalia bado hatuna.
Angeingia mahali popote na avute umati.
So ni opposition kurudi nyuma tena, waangalie ni nani ambaye ataweza kujaribu, si atataridhi, lakini kujaribu kuridhi ile siasa ya baba, ile nafasi ya baba. Lakini hilo kiatu ni baba amewacha pengo kubwa kwa Wakenya.
Wanasema kwamba ni rais ambaye taifa la Kenya halikuwahi kuwa naye. Unahisi ni mbona, ama unahisi kwamba ikiwa Raila Odinga angewahi chaguliwa hata kuhudumu kama rais mara moja na Wakenya, labda tungekuwa tunashuhudia taifa tofauti?
Mimi kwa upande wa baba, baba ni mzalendo, na unajua mambo ya Mungu ni mengi, na pia baba huenda ikawa angepatiwa nafasi kucheza katika serikali.
Naam.
Unajua ukiwa katika ndani ya uwanja hauwezi ona makosa ambayo unafanya, lakini ukiwa nje ya uwanja unaona vizuri sana.
Unaona vizuri sana.
So kwa hivyo baba katika opposition amecheza role yake mzuri sana, and that's why hata kama kuapisha, aliwahi apishwa kama the people's president, alijiapisha.
Alijiapisha kule Uhuru Park.
Ile inamaanisha already ameserve kama president wa wananchi.
Naam.
Baba amekuwa president of the people tangu 2005 baada ya chungwa na ndizi.
Naam.
Yeye amekuwa kila sehemu ambayo amekuwa akiwa, kumekuwa na winning, lakini ni vile tu kwa sababu mchezo wa kisiasa upo, manake kuna watu hucheza makarata zao, hawatumii njia sahihi, lakini baba hakuwa anataka kupitia shodi, kwa sababu ukiangalia 2017 baba amekuwa na nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba, kwa sababu serikali nzima ilikuwa upande wake wakiwa na Rais Uhuru Kenyatta, lakini baba alikuwa anataka free and fair.
Naam.
Hii inamaanisha kwamba kama ingekuwa ni kulazimisha tuibe kura, basi baba angeiba na angekuwa rais sasa hivi.
Naam.
But baba alikuwa anataka kuhakikisha kwamba wacha kuwe na free and fair, yule atakayetangazwa kwamba ni mshindi apatiwe, lakini badala yake mambo yanafanyika jinsi yalivyofanyika.
Naam. Naam.
But baba ni rais wa Kenya. Baba hii nafasi ya opposition ilimtosha. He is the longest serving president, the people's president katika taifa hili la Kenya, na hakuna yeyote atakayekuja kusimama katika viatu vya baba.
Naam.
Ukiangalia ndugu yangu Bram, baba amekuwa ni mtu mwenye amekuwa katika opposition, lakini ukiangalia marais wote watatu ambao wamekuwa wamefanya hapa, ambao mimi nimewapigia kura, tukianza na Kibaki, tukikuja kwa Uhuru Kenyatta, tukikuja na kwa Ruto, hawajakuwa na mvuto ambao baba amekuwa nao katika tangu Kenya ipate uhuru.
Naam. Kwa Ruto. Naam.
Hii inamaanisha ya kwamba baba amekuwa katikati katika sehemu, alikuwa anajua ni nini wananchi wanataka wasikie, alikuwa anajua ni wapi Wakenya wanafaa waende, maanake alikuwa anapigania njaa, umaskini, wapate good health, watu wapate masomo. Hii inamaanisha baba yale mambo ambayo alikuwa anajaribu kuipigania ilikuwa ni mambo ambayo yana benefit taifa nzima, kwa sababu ukiangalia kama ni mali, baba ana mali, si ati pengine alikuwa anakuja kutafuta mali, baba ana mali.
Naam. Naam.
So hii inamaanisha kwamba taifa la Kenya limepata pigo kubwa sana, na yule kiongozi ambaye atakuja, sijui ni nani ambaye atakuja kurithi viatu vya baba. Although amejaribu kumentor kama kina Sifuna, 90% ya watu ambao amementor, lakini vijana wawili ambao wameweka close, na baba alijua kifo chake kinakuja, ndiposa aliwaambia sasa mwanze kuwa independent, manake hawa ndio wamekuwa kama kitinda mimba wa baba, Sifuna na Babu Owino.
Naam. Sifuna na Babu Owino.
Ndiposa aliwaambia nyinyi nendeni wapi? Kwa opposition, jaribieni opposition.
Naam.
Hawa unajua, mtoto ukitaka kumsaidia usimbebe mpaka penye unataka afike.
Naam.
Wewe mpatie ile hardship pia, pigana nayo.
Apatane na yale mazingira ili aone anafikia wapi, anaweza fanya nini. Ndiposa naambiwa baba kabla age, a previous night waliweza kuongea na Sifuna na kwa muda mrefu sana na Babu Owino. Hii inamaanisha kuna ushauri fulani pengine alikuwa anawapatia.
Naam.
Huenda ikawa kuna kitu alikuwa anawapokeza ndani yake. Hii inamaanisha ya kwamba Kenya mahali ambapo tumefika inahitaji viongozi opposition wakuje pamoja.
Naam.
Na leo hii baba ametuacha kwa mataa. Baba hajaacha mrithi wake. Hii inamaanisha ya kwamba kuna sehemu fulani watu walikuwa wanatumia tu lembo la baba, picha yake ile, na anaweka yake kando hapo.
Na wanapata kura.
Mtu anaenda kupiga, anapigia baba. Ile ukimpigia unajua umepigia baba. Lakini sasa hivi nao kutoweka kwa baba inamaanisha kila mtu amerudi square one.
Ndilo swali ambalo Wakenya wanajiuliza kwamba siasa la taifa la Kenya linaenda kubadilika kivipi?
Naam.
Kwa sababu ukimwangalia Rais William Ruto ameweza kupoteza umaarufu kule Mlima Kenya. Alikuwa anamtegemea pakubwa sana Raila Odinga kuweza kumshika mkono 2027. Kuna viongozi jinsi ambavyo umetaja kwamba huyu kiongozi yeye bora tu Raila Odinga ainue mkono wake na aseme huyu tosha, atapigiwa kura na atashinda ile kura. 2027 baada ya Raila Odinga kuweza kuondoka katika ulingo wa siasa wa taifa hili, itakuwa inakuwa ni kura aina gani? Viongozi wepi ambao unaona kwamba watakuwa wanapigwa na pigo sana kutokana na kifo cha Raila Odinga?
Kwanza tukianza tunaanza na Sakaja. Sakaja alijua kuweko baba akiwa Babu Owino atakuwa katika ballot box.
Naam.
Alijua kura Wajaluo atapewa. Hiyo tayari ameshaondoka.
Naam.
Liwe liwalo, Babu Owino atachukua hili, atachukua Wakamba, na yeye amekuwa amejiposition vizuri.
Naam.
Baba, ukiangalia upande wa rais wetu Ruto, yeye alikujua ya kwamba baba atamuinua mkono.
Naam.
Hata unakumbuka kabla baba aonekane katika TV mara ya mwisho, the second last time, alisema ya kwamba ODM itakuwa na candidate wake. So, na hata mtu asijaribu kusema kwa Sifuna kwa sababu hiyo ndio mwelekeo ya chama. Hii inamaanisha kwamba baba bado alikuwa ana nafasi ya kupeana direction.
Naam.
Na hiyo ikabadilisha matrix tena ya siasa Kenya. Kila mtu akaanza kuongea, oh, inamaanisha kwamba baba anajitoa.
Naam.
So hii 2027 hii inamaanisha kwamba kutakuwa na mgawanyiko katika ODM zones. Kuna sababu kuna wale wataamini ya kwamba baba hajakufa natural death.
Naam.
Kuna wale wanasema baba now that baba hayuko kule, hayuko kwa ballot box, sisi si lazima tupige. Kuna wale ambao walishawishika tu kupigia Ruto kura kwa sababu baba alikuwa ameenda handshake. Lakini wengine watarudi wanasema, lakini wakati wa mwisho baba alituambia kutakuwa na mgombea kiti kwa chama cha ODM.
ODM.
So kama hawataona mgombea kiti kwa ODM kama presidential, hii inamaanisha kwamba Wajaluo kuna sehemu ya Nyanza, fraction of Nyanza hawatapiga kura.
Ndimuona mwingine akisema kwamba sasa nitapigia nani kura, ishara kwamba kuna wale ambao watasusia uchaguzi mkuu kwa sababu hawana kiongozi wa kupigia kura.
Naam. Kweli kabisa.
Tukimalizia tu tuongelee masuala ya chama cha ODM. Waswahili wanasema kwamba mti mkubwa ukianguka njiwa hutawanyika. Chama cha ODM unaona kwamba kitaendelea kusalia pamoja ama huu ndio mwisho wa chama cha ODM?
Hapo ni kizungumkuti, kwa sababu ukiangalia jinsi ODM imekuwa wakati baba amekuwa katika siku zake za mwisho, ilikuwa imeanza kupasuka. Ukiangalia kina Kaluma, wale ambao wako katika serikali, kina Mbadi, wao walikuwa wanajua vyema kwamba baba, kwa sababu baba amesema kuna handshake, nia yao ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba baba anawashika aendeleze kuendelea kukula kule katika serikali.
Naam. Naam.
Kutoweka kwa baba inamaanisha kuna wale fraction watabaki kule, because Ruto anaangalia achukue Gladys Wanga kama running mate wake, lakini kuna wale ambao hawaamini kuwa safe katika hiyo nafasi ya running mate ya Ruto.
Running mate. Naam.
But kina Sifuna nao waliweka msimamo wazi kwamba kama baba atasema kwamba tunaenda kusupport Ruto 2027, wao hatutamsupport.
Hatutamsupport.
Hii inaonyesha kwamba tayari kuna mpasuko. Kuna wale wababe ambao wamekuwa, ukiangalia kuna kina Orengo, kina Anyang' Nyong'o, pia huenda ikawa watatoka na nafasi yao, watasema sisi tulikuwa pale kwa sababu ya baba.
Ya baba.
Sasa baba ametoka, wao watajitoa. Hii inamaanisha kwamba kuna mpasuko tayari ndani ya chama, na sisi tunangoja, manake Uhuru amesema ya kwamba kutakuwa na mkutano kati ya Oburu, kati ya na Babu Owino na familia, jamii ya wazee. Wanataka wakae chini waangalie jinsi watakavyofanya nini, wataweza kurudisha chama cha ODM na watu wa Nyanza kwa pamoja, pamoja.
Na mkoa wa Nyanza pamoja.
Hii inadhihirisha ya kwamba tayari kuna wasiwasi ya kwamba kuna mpasuko ndani, na baada ya matanga hapo ndio tutajua mwelekeo wa siasa utakuwa vipi katika ODM.
Lako la mwisho kwa Wakenya wakati ambapo wanazidi kumwomboleza kinara wa ODM Raila Odinga na wakijitayarisha tu kwa mazishi yake siku ya Jumapili.
Mimi na warai wa Kenya wawe na amani, wacha tumsindikize za mzalendo wetu Raila Amolo Odinga. Huyu amekuwa mchapakazi, ameweza kuunganisha taifa letu la Kenya. Ni pigo kwa Wakenya wote, lakini baada ya kila kitu mauti ni lazima yawepo.